DRC issue remains a contentious issue. It's something that needs to be fixed as quickly as possible, because the kind of suffering that we are seeing is completely unacceptable. The wanton destruction of property, the killing of innocent people, children, women, and so on must be stopped by all means.
Ningependa kuambia wale ambao watu wa ODM ambao wanajaribu kujatafuta jisababu kuanguka kwao AU, ya kwamba sidhani kuna mahali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alihusika na kuanguka kwao kule Addis Ababa. Na hii ni siasa ambayo kila mara kuna baadhi ya watu katika kwenye ODM wanatumia kujaribu kuweka wananchi ambao wanawaibia kila siku ili waonekane ya kwamba kabila fulani ni mbaya. Ni uchungu ukipata kwamba waziri mzima anasimama anasema kwamba ati sisi kuna marafiki zetu ambao wanajidanganya kwamba hawataki sisi wenyewe kusaidika. Swali ambalo nauliza, African Union ama kukuwa mwenyekiti wa Afrika inafaidi Uhuru na nini? Hii ni kitu ya kwanza. Pili, Uhuru Kenyatta ndiye alichukua Raila Odinga akakuweka katika kwenye ile ofisi ya muundo msingi barani Afrika. Kwani Uhuru Kenyatta hakuwa anajua ya kwamba Raila Odinga anafaa kukua hapo? So ningependa kuambia wale wabunge na wale sycophant wa ODM ambao hawafanyi maendeleo kwao, lakini wanatafuta jisababu ya kudanganya wapiga kura, kwa sababu saa hii Raila Odinga ameanguka AU, so wanatafuta jisababu ya kurudi kwa wananchi kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliandika barua ya kwamba msichague Raila Odinga, sijui mchague mtu ya Djibouti. Nataka kusema kwamba there's no way Raila Odinga angechaguliwa African Union, kwa sababu wale Waarabu hawezi kubali kuongozwa na nchi kama Kenya. Ni ngumu sana. Mwangalie historia ile zinji ambazo zimeongoza katika kwenye hiyo kiti, Nigeria, South Africa. So unafaa kujiuliza ya kwamba wewe mwenyewe wakati unazungumza ya kwamba Uhuru Kenyatta amehusika kwa Raila Odinga kuanguka, unafaa kujiulize maswali. Fanyeni maendeleo. Tunajua ya kwamba baadhi wenu wako ndani ya serikali, wanakula, mnatafuta jisababu ya kudanganya wapiga kura na wafuasi yenu ili muonekane ya kwamba nyinyi mko na Ruto, ya kwamba Ruto ni mzuri. The only problem ambayo yenye iko hapa ambayo tunataka kuambia wale ambao sycophant ya ODM, wale wachache ambao ni sycophant, si wote ambao ni sycophant, lakini kuna wale sycophants ambayo ukiondoa Raila Odinga kwa siasa ya Kenya huwezi chaguliwa mahali popote. Hao ndio wako na jisababu kila usiku na mchana ya kuchafua majina. William Ruto aliposhikana na Raila Odinga wakaanza kuenesha ujumbe ya chuki ya kwamba Gachagua ni mkabila, Gachagua ndiye anakatalia maendeleo, Gachagua akabanduliwa. Sijawahi ona maendeleo ambayo William Ruto amefanya kule Luo Nyanza ama region ya Western ambayo tunaweza hesabu ya kwamba Gachagua ndiye alikuwa anakalia haya maendeleo. So kuanguka kwake Mheshimiwa Raila Odinga ama kushindwa kwake kule AU, ningependa kuambia wale sycophant wa ODM, Uhuru Kenyatta hana haja na kiti ya Afrika. Uhuru Kenyatta yeye ni aliyekuwa rais wa Jamhuri wa Kenya. Na wengi wenu walikuwa na mbwembwe mingi mkisema kwamba zile muungano ya SADC ambayo inaongozwa na South Africa, ambayo Tanzania pia iko ndani, ya kwamba watachagua Raila Odinga. So imekuwaje zile inchi 16 hawajapigia Raila Odinga kura? Hiyo ni swala ambalo mnafaa kujiuliza. Pili, mlisema kwamba Ramaphosa na Mheshimiwa Raila Odinga ni marafiki tangu jadi. Imekuwaje wajampigia kura? Kwa sababu yeye ndiye anaongoza zile inchi 16 ya SADC. So mimi ushauri wangu kwa wale sycophant wa ODM, wale wachache ambao hawana maendeleo constituency zao, hawana maendeleo katika kwenye kaunti zao, hawana maendeleo katika ofisi ambao wana hold katika East Kenya. So ningependa kuambia kwamba punguzeni ujinga ambao mmezidi nayo kila kuchao, ya kwamba mnatafuta jisababu ya kukaa kwa siasa, lakini hizo jisababu hawawezi kusaidia nyinyi. The only option ambayo mtafanya msaidike, tuambie 30 billion ambayo mmetumia katika kwenye kinyang'anyiro ya African Union imefanya kazi gani? Hiyo tu mkituambia, tutakuwa na hakika ya kwamba mko serious na kubadilisha maisha ya Kenya.
Zile effort ambayo mliweka wakati wa African Union, mkijibebana watu milioni na milioni mkienda kule Addis Ababa, tunataka kuona pia mmejibebana mkienda katika kwenye hospitali, mkisunguka katika miradi ya Kenya, ili tuone ya kwamba Mkenya wote apate haki yake. So hatutaki upang'ang'a na ujinga ya kublackmail na kuchafua majina ya watu. Hii ndio siasa ambayo sycophant wa ODM wamefanya miaka nenda miaka rudi. Kabla waende handshake na William Ruto, oh William Ruto hawezi ongoza taifa la Kenya. Oh William Ruto sijui ni mwizi. William Ruto ni Zakayo. Leo hii hawasungumuzi mambo ya Zakayo. Leo hii wanasungumuza tatizo lao ambao ni binafsi wao kwenyewe kutajirika. Langu jina ni Mjukuu na hii ni 044 TV Kenya, na kwamba kama na mara kwanza na kwamba nipe support, subscribe, like video, comment kwenye comment section, turn on notification bell, share video. Asante, Mungu akubariki. Niko hapa kuwafundisha na kuwatulimishana.